To our Overcomers channel this afternoon at Tilly's Estate.
Naweza songa tu bado.
We are coming to bring you about a young man who has made it and God has blessed him. Our guest today is a man who has walked with God and he understands the things of the Lord. And he is a musician and he has a new song and he will be talking to us about that song.
Mm.
Welcome on our channel today, Pastor Victor.
Thank you, thank you, Mr. Gilbert.
Welcome.
I thank you.
Yes. How are you?
Yes, how are you? I'm very fine.
You're looking good.
Yes, thank you.
Yes.
Yeah.
Hii suti unafaa kuniachia. It's very okay.
Yeah, usijali, nitakununulia yako.
Now, how has been your journey in music?
Yeah. Of course, my journey was with difficult things, but I thank God because nimetoka mbali na mahali nimefika ni kwa uwezo wake, sababu tangia mwanzo imekuwa na challenges, challenges, but mahali niko na bado ni mwanzo tu, na natarajia kwamba anipeleke mbali zaidi, kwa sababu hii ni mwanzo tu.
Okay. Hii wimbo umesema Salama, tuambie kuhusu.
Yes. Yeah, hii wimbo Salama, siku moja nikawa ninasikia kwamba vitu zilinijaza katika moyo, nikawa na maneno mengi sana. Mwaka uliopita nilipita katika maneno mengi, na ndipo nikasikia roho ikiniambia kwamba sasa hivi ukiwa katika Yesu uko salama, na ndipo wimbo Salama ulianzia pale. Yes.
Okay.
Yeah.
Nimeisikia hiyo wimbo na nikasikia imeniguza na tunatarajia kupata hiyo wimbo lini?
Hii wimbo hatutachelewa. Audio iko nje, but video ndio tumemalizana nayo, lakini believe me, from starting next week by Monday, nafikiria kwamba wimbo utakuwa nje na yeyote ambaye atakuwa anahitaji atapata. Yes.
Apart from Salama, kuna wimbo ingine ambayo iko ama
Wacha wimbo ingine, wimbo ziko, wimbo ziko, tutarajie vitu mzuri.
wimbo ziko? So tutarajie vitu mzuri.
Nimesema venye nimesema mwanzo, as I was told you before that hii ni mwanzo tu, tumeanza safari na kuna vitu mingi zinakuja katika Bwana, kuna vitu zinakuja.
Wow.
Yeah.
Apart from uimbaji, kazi gani ingine ambayo Pastor Victor unashughulika? Bali nimesikia wewe ni pastor.
Yeah, mimi ni pastor. Yeah, na hii kazi ninafanya nikiwa katika kanisa la Gospel Disciples pale Kangemi. Secondly, Pastor Victor ni mwigizaji. Niko na group inaitwa The Mashetis na tuko pale YouTube at The Mashetis Chronicles.
Oh.
Tunafanya uigizaji kando na kumwimbia Mungu. Na zile vitu tunazifanya hatuzifanyi katika kidunia, tunafanya kwa ajili ya kuelimisha watu vitu ambayo inafaa wafanye na vitu ambayo inafaa waepukane nazo. So kando na uimbaji tuko na uigizaji pia.
Oh.
Yeah.
Good.
Yeah.
You are encouraging.
Yeah, amen.
And to see a very young person like you being involved in different things. Na I've seen the group that you work with, na nimeona you are a very determined group.
Yes. Yeah.
And what keeps you together?
Oh, ile kitu inatufanya tukue pamoja ni kwamba first of all tumeelewana. Vitu zetu ambazo tunafanya ama katika kufikiria tuko pamoja. So hizo vitu wakati tunaweka maneno kwa meza, nasema kitu kama hii tunaweza fanya ielimishe mtu, tunakuwa kitu kimoja na tunaelewana na tunafurahia hiyo umoja, because the Mashetis family tuko kitu kimoja, na ndio maana inaitwa The Mashetis kwa wingi.
Wow.
Yes.
Sasa of late tumekuwa na vitu tofauti because ya mambo ya corona na shule kufungwa na vitu kama hizo.
Yes.
And tumesikia mambo mingi, kumekuwa na teenage pregnancy, unasikia sijui watoto 4000 huko Machakos. Recently I heard in Nairobi is over 11,000. What do you think inafanya watoto wanapotea? Wanakuwa na ndoa za mapema, wanakuwa na mimba za mapema, wanajihusisha kwa vitu ambavyo havifai, madawa na vitu kama hizo.
Kitu ya kwanza, jambo la kwanza ni kutofikiria usoni. Kitu ambayo inatupoteza sana sana. Unajua wakati unakosa kitu ya kufanya ama ya kukeep busy, then ile itatokea kwanza itakutengeneza uingie hapo, na ambapo ikikuwa mzuri utaenda vizuri, ikiwa mbaya unapata tena umejiingiza kwa vitu kama hizo. So watoto wetu wanakosa vitu za kufanya, na ningerai sana wazazi. Wazazi ndio inafaa ukiangalia uone mtoto kuna kitu anaweza fanya. Sisi kama The Mashetis tuna welcome mtu yeyote ambaye anasikia kuna kitu tunaweza fanya pamoja. Ukiwa na ile kitu itakukeep busy, Walai, unastukia jioni imefika kama hujafikiria kitu kingine mbaya. Huenda kwa vitu kama hizo unasikia mtu amepata mimba, wanaume sijui nini nini. Ukiwa umefocus kwa kitu unafanya, hauwezi jikuta pale. So ninasema kwamba mtoto wowote ambaye ako mahali, kama bado wewe ni wa shule, tafuta kitu fanya, tafuta chronicles, hata kama sio zetu, hata kama ni vitu zingine, ingia ndani, ingia kwa madramas nini nini, vitu kama hizo. After all, jioni ikifika unarudi nyumbani, unaendelea na masomo yako na Mungu atakubariki. Na jambo la kwanza ni wamweke Mungu mbele. Mungu ndio kila jambo. Yeah.
So ni watilie maanani mambo ya Mungu.
Ya Mungu, ya.
Na wasikue idle.
Yeah, wasikue idle.
Watafute kitu ya kufanya.
Yes. Ya Mungu kwanza mbele. Kwa sababu hata mimi kama Victor Masheti, kitu ambayo nimeweka mbele ni Mungu. Kwa sababu nikianza hata kusema ushuhuda wangu wa kweli, hata wapendwa watajua ni Mungu ameniweka mahali niko. Nimesimama hivi kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Na kwa hakika kumtumainia Mungu na kumweka Mungu mbele kwa kazi yako ni jambo la maana zaidi. Ni jambo la maana. So mkiwa na Mungu yote yawezekana. Hakuna lolote ligumu.
Yeah, I remember you told me about your story.
Yes.
And I think you'll be coming back to us very soon so that utupatie ushuhuda. And then you told me you have a song called Ushuhuda.
Yeah, I have a kando na kuwa na song of Ushuhuda. I have clip. Ni kama drama ya ushuhuda. Before song ikufikie, kuna ushuhuda tunaandaa pia kama clip, na hiyo clip itakuwa inakuja kwako soon as the Masheti's family.
Wow.
Katika The Masheti's Chronicle, hiyo iko jikoni na tunaishughulikia. Baada ya hiyo wimbo pia ya ushuhuda itakuwa inakuja kwako. Na wakati mwingine, wakati nitarudi, nitakuelezea mbona ushuhuda. Mbona ushuhuda.
Okay.
Manake panapo ushuhuda pana jambo.
Okay.
Yeah.
Thank you very much, Pastor Victor, for your time and coming to us.
Yes.
We love you.
Okay.
And I'm your big fan. And to our viewers, you can search for Pastor Victor on Mashetis on YouTube.
Amen. Yes. Yeah.
And how again can they find you?
On Facebook, you can go there and find us on the page, The Mashetis Chronicles. You'll find there. Just like, then comment. We are just posting there every day. When we have a clip, we post there. Then you like. On Instagram, you will find us as Ali Victor, and then like my page, follow me, and then you're going to go to in the touch. So thank you, my fans. God bless you. Thank you.
Thank you very much, Pastor Victor.
Yes.
And God bless you.
Amen.
Thank you, our viewers. That is the end of our today's show. We welcome you back on our Overcomers Den channel, and you can like us on Facebook. You can like us on, you can follow us on YouTube as Overcomers Den, and you can find us our educative videos. We talk about many things. I am your host, Pastor Gilbert Kidula. God bless you.